Balaa jingine tena. Wananchi wa kata ya Usule wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga wamekiri watoto wao kuwaosha dawa za mvuto wa mapenzi kwa jina la Nsamba kwa waganga wa kienyeji ili kupata mwanaume mwenye mali anayekubalika kwa familia husika. Wamebainisha hayo kupitia mdahalo uliofanyika katika shule ya msingi Usule ulioendeshwa na mratibu wa mradi wa kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto Bi Mariam Maduhu kupitia shirika la Rafiki SDO kwa ufadhili wa shirika la Women Fund Tanzania WFT. Alisikika akisema kuwa nilishuhudia mimi kwa jirani yangu aliyempeleka mtoto kuoshwa dawa hizi, hatimaye mganga mwenyewe akamuoa mtoto huyo, alisema Ana Kadara. Hata hivyo, baadhi yao wanasema kuwa imani hiyo haina ukweli ndani yake, isipokuwa ni mbinu za udanganyifu zinazofanyika na baadhi ya waganga wa kienyeji ili kujipatia fedha kutokana na waganga hao kuwa makuadi wa wanaume waliokosa wanawake wa kuoa kwa muda mrefu. Lakini pia bwana mmoja kwa jina la Muhoja Masolwa ameonyesha kukerwa na baadhi ya waganga wanaotumia kivuli cha kuagua watu, badala yake wanaingiza vitendo vya utapeli na ukatili. Alisema kuwa ni kweli dawa hiyo ipo na inafanya kazi vizuri tu kama ilivyo dawa ya kumpatia mtu tajiri, na ni kweli kabisa, kwani anauliza kuwa haujawahi kusikia mtu ameenda kutafuta mali kwa mganga na akafanikiwa? Isipokuwa tu mimi nasikitika kwa waganga wenzangu kuwaonyesha dawa hizo watoto wadogo na unakuwa hautendi haki, alisema mmoja wa waganga hao. Nikukumbushe tu, unachotakiwa ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na zitakufikia hapa hapa kupitia Kanoni za Grid Media. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine.